Umri kama hivi unakwenda na misimu kama hivi inapita. Mtu mwenye akili ni yule ambaye anautumia umri wake vizuri, kwa sababu kila siku zinavyosogea mbele ndivyo unatakiwa uongeze maarifa, yaani ujitambue kwamba mimi naelekea kwa Mola wangu. Kama ilipita miaka 10 nyuma, 20 nilikuwa nacheza, sasa sio tena wakati wa kucheza, kwa sababu kuipata hiyo 10 mingine mbele au 20 ni jambo la nadra sana, si jambo la kuliwekea guarantee, si jambo la kuliwekea guarantee. Baada ya miaka 10 wengi katika sisi hapa tutakuwa hatupo, tutakuwepo watu wengine. Sio kama hatupo tumesafiri, tutakuwa hatupo katika hii dunia. Hii ndio hakika hasa. Sasa nini unakitanguliza kwa Mola wako? Unatakana uwe tafattan, uwe mtu mwenye akili, ujue unakoelekea. Hii ni safari na watu wa kwenye foleni, watu wanaondoka. Tena siku hizi si mmoja mmoja, makundi makundi, watu kufa makundi makundi, si kwamba mtu mmoja mmoja utasikia huko kuna bwana fulani amefariki huko. Mujitamaa wetu sisi tunapozungukana kila siku yanakuja mambo tofauti tofauti ya kutuzindua kurudi kwa Mola wetu. Sasa kitu gani kitakusaidia? Labda uwe uamini kwamba hakuna kiyama, hakuna malipo, hakuna adhabu ya kabri, hakuna neema za kabri, na utakuwa si Muislamu. Lakini kama waamini hayo yapo, basi fursa ndiyo hii, basi tutubie kwa madhambi ambayo tumeyafanya huko nyuma. Lakini pia pamoja na tauba, kukithirisha amali njema, watu kuacha uvivu katika jambo la ibada, tufanye ibada.